I'm the darling of the Kenyan people.
Hiyo Gachagua ndio inakuwa rais ya Kenya. Wewe angalia sura ya Gachagua vile inakaa. Hata Land Rover ya zamani ya DC ni afadhali.
Mercy upon us. Sisi ni watu ya kuongea ukweli na lazima tuongee ukweli.
Kwa hivyo tuna condemn huyu mzee ambaye nakunywa chang'aa huko Nyeri na leta ubuzi mingi, hatutaki maneno yake.
Halo Gachagua. Habari wa Munyoro.
Gachagua alitoka mbio.
Mimi wacha niwaambie. Rigathi Gachagua.
The main character never dies. Okay? Actor. Actor. Nakumbuka watu wa Mombasa, actor. Staring. The main character here, Gachagua, never dies. That's one thing that I will tell you for free.
Eh? Ati naitwa nani?
Ukiona Rigathi Gachagua mahali popote, weke kwa polisi, amepotea.
If the state wants to eliminate you, they sure will. All these theatrics, like I told you, these are well-paid actors.
Hii vita ya jana ya kanisa hii yenye ulikuwa unasikia ulipigwa tear gas kwa kanisa hii, ilikuwa ni ukweli ama ilikuwa unafanya kile kitu inaitwa showcase?
Mama yangu, game over.
Kwa sababu watu kanisa walikuwa wanalalamika sana ati wamepigwa tear gas, hawajawahi ona hiyo, wanafikiri ni Holy Spirit imekuja, kumbe ni tear gas ilikuwa imeingia huko.
Nobody is safe anymore. If he can attack the church that prayed him into power, I think he has gone rogue.
Na hiyo ndio position. Gachagua, wewe ndio position. Mama. Na bado. Gachagua bado. Na bado. Kapiga ya Raila. Tua, tua, tua. Bado. Ukaamuka asubuhi.
Mama yangu.
Ukafanya kazi ya Raila. Gachagua. Bado.
Huyo mzee ni sisi na yeye. Huyo mzee amesumbua Kenya for the last 60 years wakiwa na baba yake. Wakati ya kumalizana na hiyo mtu ni wakati huu. Na ataenda akiendanga.
Lakini Rigathi Gachagua, ile mbio yenye nimeona ukitoroka mbio, ile mbio nimeona ukitorokea msituni, Rigathi Gachagua, my friend, hauko serious.
Ruto, mahali popote penye umeona Gachagua, tear gas.
Eyawa. Mpaka ndani.
Kwa kanisa, tear gas.
Mpaka ndani.
Hata kwa nyumba yake tupiwe.
Ndani.
Hadi sasa ndio ati tear gas ni mbaya. Hapana. Hii tear gas ni ile ile tu.
Game over.
Ile tulikuwa tunakulanga.
Kabisa.
Pe, kula.
Alambe.
Ati Gachagua anaogopa, unakimbia nini wewe?
Sasa.
I've seen a lot of nonsense by government bloggers trying to say that we can stage manage our own attack. Where can we get access to tear gas? Is it sold in a supermarket or in Gikomba? Where do we get access to AK-47 assault rifles? Where do we get access to government land cruisers? Where do we get access to police uniform? We can't. And Kenyans are not foolish.
Rigathi Gachagua, ulisema uko tayari kukufa kwa sababu, kwa niaba ya Wakenya.
Raila sasa anafanya kazi yake kwa kaburi.
Okay,
so, Waluhya pia nyinyi msitustue hapa ati mulizika nani, Jirongo na tochi. Hata sisi tulizika Raila na tochi. Bado.
Bado.
Na tulimzika tochi, tochi ilikuwa na power bank, tuliongeza hapo ndani. Zimi. Bado. Gachagua, bado. Utakimbia bado, hujakimbia bado.
Kimbi, kimbi. Mbio, mbio.
Sunday.
Kamora mora.
Atupiwe.
Eyawa.
Ati sahi ati Ruto, wewe. Serikali ni serikali. Hii ni ile serikali tu ilikuwa ndani.
Alafu Sudi pia anasema ati wewe unapanga hiyo maneno unafanya, eti ndio upate mileage. Sijui hiyo unaona ni kweli?
Kabisa.
I know that is the narrative they have been trying to do to bring so that they can arrest my supporters and my security and try to blame them. What's happening is recorded. The vehicles are there. The policemen are there. The ones in uniform, the ones in civilian. It's all recorded. The tear gas canisters, the cartridges. Please, Kipchumba Murkomen, don't play around with the minds of Kenyans.
Ungesimama utukufie vile Yesu alitukufia msalabani, ndio tuamini kweli wewe ni mwanaume. Ili vitendo ambao unafanya Rigathi Gachagua na Cleophas Malala, mnafaa mtokee na muombe wa Kenya msamaha. Wale watoto ambao mmepiga tear gas pale kwa kanisa, wale wamama wamepiga tear gas kwa kanisa, wale wazee wamepigwa tear gas kwa kanisa pale, mnafaa mtokelezee na muombe msamaha, kwa sababu nyinyi hamwezi kuwa mnabeba tear gas kwa kanisa, mnachukua magunzi wenyewe, mnakuja na magunzi, alafu mnakuja mnapiga, alafu mnasema serikali.
All these theatrics, like I told you, these are well-paid actors. And the greatest handshake of all time will happen before 2027. Yes, I've said what I've said.
Just make a decision. If you want to make this country ungovernable, well and good. If you have decided to use the police to kill, go ahead. And I want to invite the members of the National Security Council outside William Ruto, Kithure Kindiki, and Kipchumba Murkomen. Those three have stopped thinking and they really don't care about the security of this country. I want to ask the Chief of Defense Forces, the IG, the Director General of NIS, to sit down President William Ruto and tell him that if Rigathi Gachagua is assassinated or injured, there will be turmoil in this country and there will be instability in this country. And what he is doing is wrong. And somebody must talk some sense into the president.
Nikaona Gachagua. Gachagua alisema ni mtoto wa Mau Mau. Mtoto wa Mau Mau anasimamanga mahali kuna vita. Nimeona Gachagua ameshika hivi longi. And Mr. Speaker, hiyo hali ndio Raila Odinga alikuwa anapitia. So tunataka tuambie serikali ambayo iko, mudeal na Gachagua, muache kanisa. Na nyinyi mabishop, ni time yenu kuweka chini magoti kuombea hii nchi.
And there is no way he can be president by force. He was elected into office as a very popular president. He has goofed by doing all the wrong things and antagonized the people of Kenya. And when he is in a hole, the first thing you do, you stop digging, he's digging further by unleashing violence on the Church of Christ, on elected leaders, on women, on children. He's just making the situation worse. I'm told they are very bitter that I talk to the people of northeastern Kenya and enlighten them that their suffering have nothing to do with the marginalization, but misuse of public funds and lack of accountability by their own leaders. And he is afraid that he was banking on the support of the Northerners and that may not be forthcoming. I am told they were very bitter about the two mega rallies I did in Kagumo in Kirinyaga and Karatina, and they wanted to make sure that I don't do meetings in Othaya and Kieni. I want to say that I am undeterred, I'm unbowed, I'm not intimidated.
Raila Odinga, I must admit, I admire two things about that old man, and I'm really very touched by his leadership. Look at the political party that he built called ODM. A strong political party that though he has never been elected president, he is able to get into every government and get what he wants because he has a strong political party. Caroli Omondi, Peter Kaluma, great minds. Then nyinyi mnanipatia Kawanjiku wa Matinga wa Makeki, eh?
Niache nachanganyikiwa mjukuu wangu kweli, akili zangu ziko niko hopeless. Yeah, I know this one, you nothing this one here. All right, thank you very much. Yeah.
Yaani mmefungua chiwawa.